Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi shukrani zote tumwendee Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vinavyoonekana na visivyoonekana. Basi kama kawaida zangu naletaga masomo na vipindi mbalimbali kupitia ukurasa huu. Basi kama wewe ni mgeni hujaweza kusubscribe chaneli yangu hii, basi nakuomba moja kwa moja uweze kuungana na mimi na uweze kusubscribe chaneli hii, basi na utaweza kupata masomo mbalimbali na vipindi mbalimbali kupitia ukurasa wangu huu. Namba zangu za simu ni zile zile 0745382890. Pia unaweza ukazipata kwa WhatsApp au Imo. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Basi ukiwa na tatizo, ukiwa na shida, basi unaweza kuwasiliana na mimi. Leo nimependa niweze kukupa elimu na masomo mawili matatu kwa nufaa ya elimu na tiba ambayo nitakutolea hapa. Dawa ya kutibu kichwa kinachouma. Unaweza kukuta mtu anaumwa kichwa, lakini kichwa kipo cha aina nyingi ndugu yangu. Na mara nyingi watu wanakufa na magonjwa ya vichwa. Unaweza kukuta leo mtu mzima, kesho ukaambiwa fulani unajua ameenda ametangulia. Basi kuna vichwa vya aina nyingi. Kuna kichwa cha majini, kuna kichwa cha uchawi. Tofauti na malaria. Unaweza kupeleka mgonjwa wako hospitali akapimwa na malaria. Ukimuona mgonjwa wako analalamika kichwa sana, ujue yuko kwenye hatari ya kwenda huyo. Yaani kichwa kinamuuma, ukifanya mchezo siku mbili huyo mtu hautamuona. Maana ni vichwa vya aina mbili. Kinaweza kikawa cha majini, ametupiwa majini mabaya kuangamiza, au akawa amepigwa uchawi. Nakupa tahadhari, ukiona mgonjwa wako katika analia kichwa kinawaka moto, basi mwaishe kwa dokta, sio hospitalini, mwaishe kwa dokta wa tiba asili, au fanya mawasiliano na dokta popote pale alipo, au fanya mawasiliano na mimi nikusaidie, au nikupe elimu hii. Haya, sikiliza elimu nitakayokupa ili iweze kumsaidia huyo. Kitu cha kwanza, utachukua chumvi yako yoyote ile, utaweka kwenye maji, kwenye kachupa vizuri, halafu utaichuja vizuri, halafu utamwekea puani katone kamoja na katone kengine, kutwa mara mbili, hali itatulia. Halafu ukimuona katika hiyo hali, chukua jivu la jalalani, chukua mbaazi, sawa, chukua jivu, mbaazi, halafu na mgagani. Hizo vitu vichukue vizuri. Ukishavichukua vizuri, basi muoshe yule mgonjwa ambaye yuko, au kivumbasho kuongeza ukamuoshe yule mgonjwa mwenye tatizo hilo, basi utamsaidia kupunguza ule uchawi uko katika mwili wake na atapona. Na ukimwona kinamuuma sana, chukua mwaraka, chukua chumvi ya mawe, mkalishe chini vizuri, aweka shuka, mfunike yule mgonjwa, mvuke avute kwenda mwilini, basi atatulia na atakuwa sawa. Hiyo ni elimu nimekupa nzuri na itakusaidia kwa yule mtu mwenye tatizo la namna hiyo. Ninazo dawa nyingi, ninao ujuzi mwingi, na mimi nakuletea faida hizi uweze kuzitumia vizuri na zikakusaidia na mambo yakawa mazuri, na Mwenyezi Mungu akakujalia kile anachokufundisha kikakuletea faida. Pia unaweza ukanipigia namba ya Kenya kama unavyoiona hapo chini kwa tatizo lolote lile, na mambo yako yakaenda sawa sawa. Zipo dawa za kuachisha mtu anayekunywa pombe na kuepusha mabaya. Kama wewe una shamba lako, mfano wakulima, kipindi kama hichi, ngoja niwape dawa nzuri ya wakulima. Kitu cha kwanza, tafuta mti wa mlama au mkomamanga. Ukipata mlama wako, basi katume matawi yale ya juu, yatwange au choma yawe unga. Chukua kichupa, funika, nenda kazindike katika shamba lako kwa laini. Alafu panda mahindi, panda vitunguu, panda mpunga, uone utakavyovuna. Utapata mpunga mwingi na utapata mahindi mengi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Chochote utakachopanda, iwe ni mboga, basi utapata mafanikio mazuri. Hiyo ni mlama. Una matumizi mengi. Kwa mama ambaye hapati maziwa vizuri, chemsha matawi yake, tumia kunywa. Mlama unatumika kwenye masuala ya limbwata. Mlama unatumika kwenye masuala ya matambiko. Bila kuweka mlama hakuna cha tambiko hapo. Pia mlama ni kinga pia. Mlama unaita mti pia, unaita mtu pia. Hayo ni faida zake. Basi mti huo ni mzuri sana.
Pia ukisikia una kwikwi, kwikwi na kusumbua, chukua mkaa wa moto vizuri, utatumbukiza kwenye maji yako vizuri, mkaa wa moto kwenye kikombe au kwenye glasi. Sasa ikipoa, koroga, halafu kunywa. Kwiki yako itatulia hata kama ni ya kichawi na utakuwa vizuri. Mwenyezi Mungu awabariki. Dr. wenu Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania, shukrani sana. Mwenyezi Mungu awe nanyi. Nawapenda sana na mimi muendelee kusubscribe channel yangu.